Dodoma kuna wafanya biashara wengi sana wa kike na wanawake.
Mm. Mm.
Kwako ni yupi favorite ambao ulikuwa unamtazama, umekuwa na mpaka saizi unatazama sana, nataka nifike pale?
Kuna Salome Furnitures. Huwa namwangalia sana.
Yeah, ndio role model wako.
Mm. Mm.
Mm?
Wako wengi.
Yeah, mwingine basi nitajie watatu.
Wako wengi. Nimesema kwa Dodoma.
Ah, okay basi. Kwa Dodoma tumpate mmoja, Salome.
Yeah. Mm-hmm.
Ehe, mwingine
Sana sana namfuatilia huyo.
huyo. Ah, kumbe ni huyo huyo.
Hapa Dodoma.
Kwa hiyo tunabakia Dodoma hapa hapa kwamba Salome Furniture.
Tunabaki da.
Ukipata nafasi ya kukutana naye, ni nini ambacho utamuuliza?
Nikikutana na Salome Furnitures, maswali yatakuwa ni mengi. Kwanza alianzaje? Si unajua kila mtu ana historia yake ambayo ameanza naye katika biashara.
Mm. Mm.
Kwa ningependa nijue alianzaje mpaka kufika hapa. Naona anafanya biashara Dodoma, nje ya Dodoma pia, yani sehemu tofauti tofauti.
Mm. Na kafanikiwa.
Napenda vile anavyofanya.
Mm.
Yeah.
Okay. Nani ni rafiki yako?
Rafiki yangu sana au
Rafiki yako sana, unasema kweli unakiri ni rafiki yako.
wa kwanza mamangu.
Okay.
Yaani siwezi fanya kitu bila kumshirikisha yeye.
Mm.
Mm-hmm.
Wa pili?
Wa pili kuna yule pale loka pale.
Okay. Mbona unataka kumtaja?
Anaitwa Eliki.
Eric Yosie. Ehe. Huna rafiki wa kike?
Marafiki wa kike ninao baadhi ambao tu wanacheka nao na fulani, yaani sana sana wateja, unajua?
Mm.
Ni rahisi sana mteja kuwa rafiki.
Mm. Kuliko rafiki kwa mteja, mama yangu.
Kuliko rafiki kwa mteja, ya.
Hey.
Kwa hiyo na watu ambao wanacheka nao wateja wangu sana sana wadada nini, nakuta mtu anakueleza shida, mnabadilishana mawazo, yani hivi. Huwa anacheka na kila mtu. Ila sana sana mzazi wangu na huyu hapo rafiki yangu hapo nimemuona hapo nilikuja naye, ya.
Mm. Yeah. Wafanya biashara vijana hapa Dodoma, nani ambao unamkubali?
Kwanza rafiki yangu pale anauza simu Eric.
Okay. Eric. Yeah. Matelefon.
Ukitaka iPhone nini unamuona, ya.
Yeah, kwake. Yeah. Wa kike?
Namkubali sana. Wa kike Gift Kidoti.
Gift Kidoti.
Mm-hmm.
Yule ni rafiki yako wa muda mrefu eh?
Nani Gift Kidoti?
Mm. Ama mje kwa mashosti.
Ni mrafiki sio muda mrefu sana ila ni rafiki mzuri.
Ni rafiki mzuri.
So ndio marafiki wa ukubwani.
Yeah. Rafiki wa kweli, Gift Kidoti. Rafiki yangu kitambo sana yule.
Mm.
Kwa nikikuwekea hapa Gift Kidoti, nikakuwekea na Angie Snack, unaondoka na nani mdogo?
Mm. Naondoka na wote.
Mmoja anataka.
Sasa unataka unigombanishe kwa sababu wote ni marafiki zangu na nawakubali sana. Ila kwa sababu ulisema mmoja nianze kutaja, nikaanza na Gift. Ila ni marafiki zangu sana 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 sana.
Tumeshapata tiki hapo kwamba ataondoka na Gift.
No, usinigombanishe na Angel.
Angie atuache kidogo.
Namkubali sana rafiki yangu.
Eh.
Yeah.
Okay.
Mm.
Haya. Tukisema tumweke Jojo.
Mm-hmm.
Unamfahamu?
Yeah, namfahamu.
Yeah. Na tukasema tumweke Mam. Yule ana design eh? Yeah.
Mm.
Utaondoka na nani?
Naondoka na Jojo.
Na Jojo. Kwa nini?
Mm. Basi tu mteshi. Sasa sijui kwa sababu ni mazoea pia.
Yeah.
Yeah. Sijawahi kukutana na mama, sijui tuseme kumuungisha au kukutana naye vile.
Mm.
Yeah. Sasa Jojo ni mteja wangu pia mzuri na mimi ni mteja wake mzuri. Yeah, kwa hiyo nitaondoka na Jojo.
Yeah. Ambao mnaungisha naye.
Tunasapotiana biashara.
Mnasapotiana biashara.
Yeah. Mm.
Okay. Ilikuwaje ukaumia kwenye mapenzi?
Kwenye mapenzi, kuumia kivipi? Mapenzi gani?
Yaani kwamba moyo wako ukasema, "Ui, nimetia, yani hii punda hii imeniua hii."
Mapenzi gani? Mapenzi ya wazazi au mapenzi ya watu?
Hii mapenzi ya kibinadamu ya mkaka na mdada ambao ulimkabidhi moyo wako naye pia ni kwamba akauvunja.
Kabisa moyo kivipi?
Are you single?
Bado niko kwenye production na kuchagua mtu sahihi.
Au ambao uko kwenye purukushani ya kuchagua ni kwamba unakuwa nao lakini
Ya, bado hatujafikia nao.
hujafikiana nao.
Mm.
Kwa hapo tu kama 4, 5, 6, 10 lakini kwamba yupi sahihi.
Sijajua ehe.
Ila wote unadate nao.
Ya. Hapana. Bado sina.
Inakuwaje?
Sisi yani tu kama ushikaji.
Ah, unawachunguza.
Unajua baada ya kusema ile interview kwa sipo kwenye mahusiano.
Na
Ya, kwa hiyo mkutanisha na marafiki wengi, wanaume wengi. Kwa hiyo sana kwenye akaunti ya biashara wengi sana
Wanaume walikuwa wanaanza ku DM sana.
Wanakuja kibiashara afu kumbe wanakutaka wewe.
Kwenye akaunti ya biashara nakuja kabisa baada ya ile interview nipata watu wengi.
Kwa hiyo upo single ama ile single ilikuwa kwamba mtego?
Nilikuwa single, yeah. Hadi saizi bado yani.
Uko single?
Na bado ndio kama nilivyokuambia, nilikuwa single sawa, ila saizi bado sijamchagua sasa yupi sasa huyu ndo sahihi jamani.
Yeah. Mm. Oh yeah. Vijana ambao mnatakiwa kuchaguliwa, interview ina watu wengi. Mpo wengi. Wanafika ngapi?
Eh?
Wanafika ngapi? Jamani, she's single. Ila mpo wengi ambao mmepeleka maombi, ana yuko anachagua.
Yeah.
Mm-hmm. Unajuta kuwa katika mahusiano na mtu maarufu?
Ujue hawezi juta. Mimi huwa najifunza.
Mm.
Kwa kila changamoto ambayo napitia inanifunza. Labda upitie stage hii uende stage nyingine.
Mm.
Ya, kwa hiyo huwa sijutii.
Ujutie. Na wala ukujutia. Wala unisumbui wala.
Hamna, si mipango ya Mungu, labda alikuwa ameshapanga.
Yeah.
Kwa hiyo akupitishe hapa ili akupeleke sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi huwa sijutii kwa kitu chochote ambacho kinatokea. Naona tu kama ni funzo.
Nini ulijifunza baada ya kuwa na mtu maarufu kama CharddTalent kwenye mahusiano?
Wacha
Tukimaliza tutataja na mwingine. Eh?
Wako wengi.
Yeah.
Umeuliza kwamba
Au basi niulize, kwa nini mliachana na Chadi?
mambo ni mengi. Unajua wanasema mafahali wawili wanasemaje ile hawakai kwenye zizi moja.
Mm. Okay, zizi moja.
Yeah.
Ulimletea ufahari?
Amna.
Alikuletea ufahari.
Ni changamoto tu za maisha jamani.
Ilitokea nini?
Cheating.
Cheating.
Yeah.
Ulizifuma mpole mwai. Mbona ujibu asante?
Nashukuru.
Kwa nini hukusamehe?
Zaidi ya mara tatu unasamehe? Hapana.
Yeah. Lakini ulikuwa mbali, upo Dodoma, yuko Dar es Salaam. Inawezekana alikuwa anashindwa sehemu ya kwenda kukimbilia. Kwa ungemsamehe tu au ungemvuta akae Dodoma.
Amna, naona tu wanaume mna tamaa.
Mm.
Yeah. Tamaa sana sana ndio inawaponza watu wengi.
Mm. Yeah. Ilikuumiza sana.
Ila hamna umbali wote kutoka Dar Dodoma.
Mm.
Hamna umbali wote.
Niko na Happy Kifesi, mtaalamu wa michezo. Yaani michezo ya kila kitu. Unaona, duka unaweza ukaliona dogo kama ilivyotuelezea. Ila ni kwamba oya, mambo ni mengi na yuko live sasa hivi kwenye TikTok yake. TikTok yako inaitwaje?
Happy Home Deco.
Aha, Happy Home Deco ndio anaitumia. Tunarejea pale. Usaliti ni mkubwa sana kwenye vijana sasa hivi kwenye mahusiano. Sana. Hii imekukomaza ama inakusababisha usituamini kabisa vijana wa kiume?
Kama nilivyosema, kila changamoto unajifunza, Yeah, unakuwa imara zaidi ya hapo.
Mm. Mm.
Yeah, kwa hiyo imenifunza.
Mm. Licha ya kupitia kushia gari kwamba ni nyie mnapika mnapakua, kijana huyo akaruka. Kwa siku ambayo umetuma message kwamba tuachane, aliomba msamaha.
Mimi jamani, sitamani kuongelea habari ya mahusiano.
Inakuumiza mwaya. Pole.
Amna.
Pole. Ndio mahusiano ambayo yako uliyadedicate kabisa kwamba nipo hapa.
Yeah, ukiingia kwenye mahusiano na mtu si unajua kabisa.
Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Ukampikia mpaka kanenepa.
Wewe ni mkorofi sana.
Kwa sababu kwenye yale mahusiano ndio niliona ndugu yetu kama kibonge.
Sasa sijajua labda kama alikuwa kwa upande wa pili labda ndo kanenepa utajuaje.
Na alikuchiti na mtu ambaye unamfahamu.
Amna, yeye ananifahamu ila ni mtu ambaye anafanya naye kazi.
Mm. Unafanya naye kazi wewe?
Yeye ndo anafanya naye kazi ya Kwa hiyo sitaki kumtaja.
Ya, yeye ndo anafanya naye kazi. Kwa sababu yeye hakuwa comedian ndio kayo. Mimi nipe tusikitike. Bwana, ungeweza kuigiza na wewe.
Nilishindwa.
Ulishinda. Ila alikuwa anakushawishi uigize.
Mimi kwenye kuigiza hapana.
Hata kule kutafutia content hatujawahi kukuona.
Hapana, siwezi.
Basi inawezekana hiyo ndio tatizo hiyo.
Siwezi.
Kwa sababu naona pa macomedian kama macomedian kwa macomedian wana Familiana. Kwako ikawa tabu kidogo.
Sijajua.
Pole si. Bwana usije ukalia.
Nilie kisa nini?
Kwa hujachagua mpaka saizi jamani. Kwa kijana yule amesababisha mpaka saizi hatujachagua mtu.
Jamani.
Interview ni ndefu bado zinaendelea. Kwa she is single, kwa anatumia pesa yake, ana uwezo wa kujilipia nauli kwenda na kurudi na kujiwekea mafuta na maisha mengine yakaendelea. Unamwambia nini dada ambaye alishaathirika kwenye mahusiano na sasa hivi hayuko poa kabisa, yani inawezekana amesababisha kuwa mdangaji kwa sababu vijana wengi hawaamini, kwa sababu kwambia mimi bwana ni dange tu, kwa sababu mahusiano mengi siyaamini.
Kabisa. Mahusiano ya kweli yapo jamani. Kama hujapata mtu sahihi basi ni changamoto tu ambazo unakutana nazo, na Mungu alikuwa amepanga kupitisha sehemu hii ili ndio ukutane na mtu sahihi. Yeah. Kwa hiyo asikate tamaa, asiwe mdangaji, muda wake bado atapata tu mtu sahihi.
Ukikuta dada anasifiwa kwa kudanga, wewe unajisikiaje kama mdada mwenzake?
Anajisifia au anasifiwa?
Anasifiwa au anaelezewa katika engo hiyo?
Nasikia huzuni kwa sababu unajua mtu mpaka akaamua kuchagua hiyo kazi, kuna vitu labda amevipitia, labda changamoto za maisha ndo zimemfanya awe hivyo. Kwa hiyo inatia huruma.
Yote ya kweli. Mpenzi wako ni gari saizi.
Yeah. Mpenzi wangu ni gari na wateja wangu jamani.
Mpenzi wake ni Mazda, aliandika caption kwamba hii ni gari ya ndoto yangu.
Yeah.
Mlichagua wote mkiwa kwenye mahusiano.
Hii ni ndoto yangu mimi.
Ni ndoto yako wewe. Okay.
Hii ni ndoto yangu mimi.
Yeah. Mara ya kwanza unalipokea ile gari ulijisikiaje?
Nisikia furaha kwa sababu first time nilinunuaga gari, before sijanunua gari ambayo niko nayo, nilikuwa napenda sana Mazda. Sasa siku ambayo nimeulizia bei, nikaambiwa bei kubwa, milioni 39, nikashangaa. He? Milioni 39 na milioni sijui 10, sijui ni milioni 9, bado hata huko milioni 10 na hazijafika. Kwa hiyo nikawa napenda, nasema ipo siku nitajitahidi, nitawekeza, nitakuwa na nidhamu ya pesa, imradi tu nipate kile ambacho nakipenda.
Cash ama kwa uwekezaji?
Mimi nilitoa cash.
Umetoa cash. Mazda ikaja piu, yani kwamba nalitaka leo ukalilipia chuma kikaja.
Yeah.
Haukwani unaga michezo ya kuungaunga, kujidunduliza dunduliza.
Mimi najiwekeza zangu, ikitimia pesa nanunua kitu ambacho nakihitaji.
Yeah. Unajisikiaje kuwa baadhi ya watu wanakufuatilia na kukucheka kama mfano pia katika upande wa biashara, hususani pia kwa mabinti?
Najisikia furaha sana. Inanipa moyo wa kuendelea kufanya biashara. Unajua kuna muda mwingine labda mtu unajikuta unakata tamaa ya kufanya biashara, lakini unakuta watu wanapata ushawishi mkubwa na wewe. Wanakuuliza ulianzaje hivyo, mimi hivyo natamani kuwa kama wewe. Kwa hiyo inakupa nguvu zaidi ya kufanya kazi. Yeah.
Nini ukipendi Dodoma?
Kwa kweli mimi naipenda Dodoma sana. Dodoma naipenda. Labda
Dodoma unaipenda ila kwa watu wake.
watu wake.
Kuna mtu anaweza kusema unafiki, umbea, fitna.
Ila mimi naona watu wa Dodoma wako peace sana. Kwa sababu mimi nilikuwa nakaa kule Hombolo chuoni, nimekaa na wanakijiji na nini, watu wengi sana nilikuwa nafahamiana nao, yaani wanakijiji, unakuta rafiki zangu wengi ni wamama wa kule nini. Nilikuwa naona wana upendo sana. Yeah.
Utaongeza duka ama utaongeza michezo ya mzunguko wa watu kucheza michezo ya kupata bidhaa?
Kwanza niseme michezo siwezi kuacha kwa sababu ndo nilianza nao na nitaendelea nayo kwa sababu ni mizuri na inanipa faida. Pia kuhusu biashara, tuombe Mungu inaweza ikawa kubwa zaidi ya hapo. Yeah.
Okay. Noma kabisa. Bana, huyu anaitwa Happy na ni mmoja kati ya wafanyabiashara wadogo ambao walionekana baada ya kuwa anajipatia zawadi kubwa kubwa, kama magari ambayo ni ndoto ya vijana wengi sana kuweza kuyamiliki magari manini na nini, lakini pia kuwa na biashara ambayo iko pale Nyerere Square. Mara nyingi watu wanasema bana, tunapita pale hatumuoni, na watu wanataka kuja kununua kuona wewe. Kwa mfano wale vijana ambao wanataka interview huenda wakapitishwa.
Yeah, mara nyingi nakuwa busy, sawa? Kwa sababu unachezesha michezo, unakuta siku fulani labda kuna watu wametoka baadhi, labda wengine wa furnitures, na mimi na fundi wangu yuko mbali na mjini. Kwa unakuta yuko Chang'ombe, si unajua mafundi walivyoona, usipomsimamia unakuta hafanyi kazi kwa wakati.
Yeah, hiyo ni kweli.
Sasa unakuta tu kuna wasaidizi wangu pale ofisini na mimi nafuatilia mizigo ya watu, kwa hiyo nakuwa busy busy sana. Ila Nakuwaga sana ofisini, sana sana kuanzia saa 8 mpaka usiku.
Yeah.
Yeah.
Nidhamu ya fedha ndio kitu ambacho nimekiongea mara nyingi sana. Na ndio hicho kitu ambacho nilikusimamisha kwa wanafunzi wa Hombolo, chuo ambacho umesoma, utawaambia pia.
Sana. Jamani, tuwe na uthubutu, tuweke malengo, tuwe na nidhamu ya pesa. Tuwe na malengo na nidhamu ya pesa, basi tutafika mbali na kila mtu atapata kile ambacho anakitarajia.
Mganga wako yuko wapi?
Mganga wangu ni Mungu. Mganga wangu ni Mungu.
Haujawahi kwenda kwa waganga?
Hapana. Mganga wangu ni Mungu.
Yeah.
Mimi ni mtu ambaye naomba sana. Kila siku. Yaani wanaomba, naombea biashara yangu, naombea wateja wangu, wasipungukiwe, wasikose hela. Maana wakikosa hela na mimi mambo yangu hayawi vizuri kwa kweli ya.
Wateja mnaambiwa unakuwa hayaendi. Yeah, for real. Okay. Katika haya yote ambayo tumeyazungumza, ni kama tulikualika kwa ajili ya vijana wengine waone namna gani vijana wengine wanafanikiwa, kwa sababu baadhi ya watu wanachukulia tofauti vile ambavyo wanaona wadada wakiwa wanatumia pesa zao na kuhisi labda zile pesa kuna mtu mwingine ambaye anachukua zake anakuwekea wewe, afu unatoka na picha kwamba ni za kwangu, au sio? Ndio sababu kubwa ambayo tumesababisha wewe kuweza kuongea na wewe leo. Lakini pia ndoto yako ikoje?
Ndoto yangu ni kuwa mfanyabiashara mkubwa sana. Sio tu Dodoma, basi na mikoa mingine tofauti tofauti. Yeah, napenda sana, kwa hiyo najitahidi jamani, wanangu wa Dar, najua wanapenda sana nifungue branch kule Mwanza, Arusha, ipo siku. Yeah.
Ipo siku moja tu. Wimbo gani kwako ni favorite sana kwako?
Ipo siku moja.
Wimbo gani ukiusikiliza hivi?
Ziko nyingi. Ziko nyingi. Lakini wimbo bora zaidi. Wimbo bora zaidi. Anasema kwamba ukitazama ramani. Mwimbaji, mbona tena nimesahau?
Ila okay, kamsahau msanii, lakini wimbo ukitazama ramani
Ukiukanyaga jamani, mbona nashinda tena kuimba?
tukitoa huo.
Yaani huo ndo naupenda sana. Sana.
Okay. Sawa bana. Bana, huyu ni Happy Kifesi ambaye ni mmiliki wa Happy Home Deco. Anachezesha michezo ya furniture, vyombo, nini na nini, mazulia na kila kitu ambacho unakitaka cha nyumbani ni kwamba hapa unaweza ukakipata.
Yeah.
So waambie kitu sana biashara yako, lakini inapatikana wapi?
Biashara yangu inapatikana Nyerere Square karibu na benki ya Zanzibar. Wengi sana wakifika Nyerere Square wanasema mbona hatupaoni? Sio kule CCM. Ni sehemu ambapo zamani walikuwa wanauzaga labda nguo hizi, ile barabara
Kuna ambako kunafanyika ile soko la jioni ile ambapo sasa upande wa daladala.
ya barabara ile upande ule daladala ya ni uko karibu na benki ya Zanzibar. Ukifika benki ya Zanzibar basi unaona bango kubwa la Happy Home Deco.
Instagram
Instagram natumia Happy Home Deco, TikTok natumia Happy Home Deco.
hiyo ni biashara tu.
Yeah.
Yeah. Msiende huko bana mkaanza kumDM kufuata mambo yenu. Kwa siku unatongozwa na wanaume wangapi hivi?
Kwa mtoto wa kike kutongozwa na wanaume labda zaidi ya watano kawaida. Kwa mtoto wa kike sasa wanaume wana tamaa.
Wanaume?
Wana tamaa.
Yeah.
Kwani kawaida kutongozwa jamani.
Yeah.
Nakuta siku mtoto wa kike utongozi na mwanaume hata mmoja, huo ni uongo.
Usipotongozwa una mind, yaani ikipita mwezi hakuna mtu aliyotokea katikati kwa nyota.
Amna, hiyo ni ngumu. Wanaume wana tamaa. Yaani kila mdada lazima atongozwe na ni ngumu.
Ise bana, mimi niseme asante kwa kuja. Ubarikiwe sana, tumeongea vitu very positive.
Nashukuru.
Naamini pia vitawasaidia watu ambao wanatutazama lakini pia wanatusikiliza kupitia Dodoma FM Radio.
Kwa kweli.
Kwa leo tungetamani kulisema ambalo tujalisema.
Natamani kuambia watu ambao wananitazama, wananiangalia kama na wanajifunza pia kupitia mimi. Nakuta wengi wanasema jamani, biashara ni ngumu. Mwanzo ni mgumu sana, kwa hiyo anza hapo ulipo. Hata vikubwa pia vilianza na kidogo. Kwa hiyo anza hapo ulipo, utafika mbali zaidi. Usisahau kuwa na nidhamu ya pesa.
Kila la heri. Ndoto yako ikawe vile ambavyo wewe
Nashukuru.
Hapana.
Umeiota. Okay, bila shaka kwenye wawili, kwenye watatu, kwenye kundi la watu ni kwamba kuna kitu utakuwa umejifunza. Hususan pia akiwa anazungumza baadhi ya vitu ambavyo vimetoka chini na kufika juu. Huyu ni miongoni pia kati ya watu ambao ni mfano pia kwa kina dada wengi, lakini pia na kina kaka, kwa sababu ni mfanyabiashara ambaye umeona mafanikio yake amekuwa akiyaweka wazi pia kupitia mitandao ya kijamii, atupostia magari manini, na bado ndoto imebadilika ya gari lako hilo. Baada ya kulipata ni kwamba sasa hivi unakuwa kwenye gari gani? Range Rover ama G?
Mipango ni mingi, lakini pia tunaangalia. Kwa hiyo huwezi jua labda mwakani labda nitamiliki Range au nini. Kwa hiyo ndio hivyo.
Yeah.
Huwezi ridhika na hichi hichi ambacho upo nacho. Lazima utamani kitu kingine.
Kabisa. Yeah.
Yeah.
Kama unavyomsikia yeye akiwa anasema sauti yake ni ya upole, lakini kwenye kutafuta pesa ni mkali. Ndio maana pia tunamuona akiwa anapiga hatua kutoka Hombolo mpaka Dodoma, na tunamuona saizi anamiliki biashara zake. Mimi naitwa Benedict Ngelangela, cameraman wangu alikuwa anafahamika kama kuitwa Director George Poko hapa. Kama ulikuwa unafuatilia kupitia TikTok ya Happy Home Deco, basi cameraman huyu si mwingine anaitwa Eric Matelefoni Asia, ndio amekamilisha kila kitu hapo kati. So asante kwa wewe ambao unasikiliza na kututazama hapa.